Wafanyikazi wa sekta ya hoteli sasa wanalalamikia kile wanasema ni kuhangaishwa kupata vibali vinavyowaruhusu kurejea kazini kuhakikisha kuwa hawana virusi vya korona. Wahudumu hao walioonekana wamekita kambi katika zahanati moja ya serikali, huku kinaya kikishuhudiwa katika kituo cha afya cha Lady Northey ambacho kinamilikiwa na serikali. Wahudumu waliofika hapa wanadai kutohudumiwa tangu juma lililopita, huku sehemu hiyo ikikosa hata vifaa muhimu vya kuzuia korona, shughuli ambayo imetatiza mipango yao. Sehemu za kuosha mikono pia zimeonekana kuwekwa sehemu hii baada ya wanahabari wetu kufika eneo hilo.
Fika hapa saa 11, manake jana tulienda Mbagathi, tulimaliziwa Mbagathi almost saa 10 kulipa, pia huko kulikuwa kumerundikana. Kufika hapa mpaka sasa hii hatujahudumiwa, hakuna sanitizer, hakuna kuoshwa mikono, tunaambiwa tu songa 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 songa.
Watumishi wa afya wanasema there are some of the doctors that were here wenye walikuwa washughulikie watu wamekuwa distributed for mass testing. If they knew they are distributing people for mass testing outside, kwa nini walituambia tuje hapa?
Just angalia wananchi vile wamerundikana hapa. Kwa mazishi unaambiwa ni zaidi ya wananchi wanatakana wawe 15. Hapa tuko wananchi zaidi ya 5,000. Sasa hii ni kifo ama ni matibabu tumekuja?